Anasema badala ya kufunga biashara, kama kuna makosa yapo, tukae na yule anayetakiwa kutatua yale makosa. Na penalty imewekwa kwa mtu ambaye hatasikia, taratibu za kisheria zichukue mkondo wake. Lakini Mpina anaona jambo hilo halina maana, anasema tuendelee kufunga biashara kwa sababu yeye kwa hulka yake anafurahia watu wakiumia. Tunakumbuka jinsi alivyokuwa anafanya sherehe kwa kuchoma nyavu bila kudhibiti nyavu zile kuingia. Tunatambua jinsi alivyokuwa anafurahia kwenda kufunga viwanda. Anafika tu anakuta mchirizi hivi, anasema hiki nimeshafunga mpaka mwezi ujao. Kwa nchi ambayo ina tatizo kubwa la ajira, ambalo tunataka sekta binafsi ikue ili tupate kodi, huo sio utaratibu ambao mtu yeyote mwenye hekima anatakiwa kuupigia debe. Angalieni nchi ambazo zimeendelea zilizokuza sekta binafsi zinaishi vipi. Ni watu ambao wana adabu kwenye sekta binafsi, watu wana heshima kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, Rais Samia anachotufundisha, anatufundisha kwamba sekta ya umma na sekta binafsi sio maadui. Hawa ni wabia wa kuendesha nchi. Hawa ni wabia, sio maadui. Lazima tufanye mtu kufanya shughuli ya kujiajiri aione ni shughuli yenye heshima. Sasa hivi nchi nzima watu wanataka tu watoto wao waende kufanya kazi serikalini. Kila mtu anataka watoto wake waende serikalini. Na wengine wanakuwa specific zaidi, wanataka tu watoto wao waende TRA. Kwa sababu gani? Ukiwa serikalini ndio shughuli pekee ambayo ina heshima. Watu wote wanaheshimu hiyo peke yake. Lakini Rais Samia anachotaka kutufundisha, anataka kutufundisha shughuli yeyote ya uzalishaji iheshimiwe, na yule anayefanya hiyo shughuli aheshimiwe.